Au haqu tilawa au tajwid ziendewe kwa utaratibu wake kama alivyokubali Sheikh Ahmad Nuaini, kasoma mistari miwili tu, na ndivyo alivyofanya kaka yangu Sheikh Shaaban Harun. Mtu yoyote mwenye kujua kazi yetu udogo wake akifanya, maana yake ni kwamba unajulikana nini ulichokifanya. Wama alaina illa albalaghul mubin. Ndugu yangu Changwaru, sasa mimi nimemaliza jamvi la wasomaji, na wasomaji wengine kama watapata nafasi watasoma katika minasaba mbalimbali ya visomo vyetu. Shukran, kazi iendelee.
Sasa ni ndugu yangu, kaka yangu, Mudiru Sheikh Samir, tunakuomba uzungumze nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Ndugu zangu, tumeondokewa na mzee, tumeondokewa na mwanawazuoni, na ukizingatia kwamba kifo hakizoeleki au kufiwa hakuzoeleki, ni huzuni. Kila mtu atakavyoishi umri mrefu sana, sote twajua tu kwamba umri unavyokwenda huyu ataondoka lazima, lakini hatuwezi kujiandaa kwamba siku akiondoka tusihuzunike. Kuhuzunika ni lazima, ni kitu amekiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa inapoondoka nguzo kama hii. Mmoja katika wazee waliobaki wachache sana, wazee ambao ni watu, tukisema ni watu nafikiri inafahamika, sote watu kwa jinsia lakini kuna watu kama anavyosema ndugu yangu anasema sisi wengine ni binadamu, lakini kuna watu. Sasa Mzee Alhadi ni katika watu, shekhe ambaye amefanya kazi kubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, shekhe ambaye ameacha athari kubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu kwa sisi wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini tunapata faraja tunapoisikiza au kuisoma aya aliyoisoma hapa kijana wangu, mwanafunzi wangu Abdallah Rajab, ambayo sehemu ya aya hii inasema wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla yakhafu wala yahzanu alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema kwamba wanafurahi kuwafurahia wale walio nyuma yao, wale ambao bado hawajawafuatia, hawajakufa kama wao, kwamba hapana hofu juu yao, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii inaishiria kwamba mtu kama yule anapokufa kwa athari aliyoiacha katika ulimwengu huu, tukiitazama athari hii, basi zile huzuni hupungua. Kama msemaji wa kwanza ndugu yangu Sheikh Musa aliposema hapa, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi tunawahuyi waliokufa na tunaandika kile walichokitanguliza na zile athari zao, yale walioyawacha nyuma huku. Kwa hiyo mtu athari akiziwacha, basi hizo ni sehemu ya yale anayoandikiwa katika mema yake, na hakuna kitu kikubwa kama kuacha athari. Leo tukimzungumza Mzee Alhadi, tukimzungumza shekhe wetu huyu, Hakuna tutakachokizungumza zaidi ya athari alizoziwacha pamoja na mengi makubwa aliyoyafanya katika uhai wake. Uhai wa Sheikh Alhadi, kwa kila nilivyousikia na nilivyoujua, ni mtu ambaye alikuwa katika kuutumikia Uislamu. Tangia uwanafunzi wake alikuwa ni mtumishi wa mabwana wakubwa, ni mtumishi wa mashehe zake, pamoja na ilmu, lakini alikuwa na fani ya udereva. Udereva wake ule haukutumika ila katika kuitumikia dini hii. Ujuzi wake wa kuendesha gari, ima awasafirishe mabwana wakubwa, wanawazuoni, ahlu baiti Rasulillahi, mashehe zake, au asafiri yeye mwenyewe kwenda kwenye dawa. Mzee Alhadi anakaa Dar es Salaam, anakaa Morogoro, ana darasa Dar es Salaam, ana darasa Morogoro, ana darasa Bagamoyo na kwingine. Ni ule udereva wake ndo alikuwa akiutumia. Siku moja nikizungumza na kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Walidi, anaambia bwana, huyu mzee tunafanya mbinu mbalimbali za kumzuia asiendeshe gari yeye mwenyewe. Naambia uzee ule anaendesha ni kama kiasi cha mwaka jana tu hapa, kama sio mwaka huu mwanzoni, tukizungumza mimi na ndugu yangu huyu, basi akanieleza kwamba mzee wake yule na uzee wake ule ilikuwa bado atakaendeshe gari mwenyewe, lakini aenda wapi? Anakwenda kwenye dawa. Sasa hebu angalia mtu wa namna hii ambaye alikuwa anautumikia Uislamu kwa hali zote. Ni mtu mzima ambaye angetafuta dereva wa kumwendesha, lakini ilikuwa hicho si katika mambo anayoyataka. Anataka mkono wake, ujuzi wake utumike katika kumfikisha katika kazi yake ya dawa. Hapa kuna mambo mengi sana ya kujifunza, hasa kwa sisi vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimamisha katika kazi hii ya dawa. Ndio sasa leo hii, hebu tuone namna mzee anavyozungumzwa. Umati huu uliofika hapa, ukitafuta hapa katika walio hapa utakuta karibu robo au nusu, kama si mwanafunzi basi mwanafunzi wa mwanafunzi wa mzee Alhadi. Na kama hakusoma kabisa darasani, lakini lazima kuna nasaha alizipata kwa Sheikh Alhadi. Nasaha zile mtu huyu anatembea nazo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kikubwa cha mwisho cha kumalizia kwa athara, wewe jifikirie umeacha athari gani katika huu ulimwengu. Hicho ndo kikubwa. Athari unaoiacha katika ulimwengu huu ndio pensheni yako. Kama umeondoka katika ulimwengu huu umeacha athari, ni sawasawa na mtu aliyestaafu kazi lakini ana pensheni anatumia mpaka mwisho wa uhai wake. Sasa wewe kama umeacha athari katika ulimwengu huu, una pensheni unayotumia mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo ndio siku ya malipo, na hakuna athari bora kama ilmu. Uwe mwalimu usomeshe, au usiwe mwalimu lakini uache mtu kama Al-Ustadh Walidul Hadi, uwe na mwana kama yule ambaye kila atakachokuwa akikipandikiza katika jamii katika kheri, basi na wewe ni katika wapandikizaji, maana wewe ndio sababu ya yeye kupatikana. Yeye ni amali yako wewe, mwanao ni amali yako. Ikiwa ni amali yako, maana yake ni kwamba yale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salihin yad'una, katika mambo matatu aliyosema, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa amali yake imekatika yote ila amali inayotokana na mambo matatu: sadakatin jaria, sadaka inayoendelea, au ilmi yuntafau bihi, au waladin salihin yad'una, ilmu ambayo watu wapata manufaa kwa ilmu hiyo, au mtoto aliyemwema, ambapo ni katika ada ya mtoto mwema kumwombea baba yake. Si lazima mtoto mwema akae chini akuombee, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja hii sifa yad'u la, ikiwa ni sifatun kashifa, ni sifa inaweka wazi tu kwamba mtoto mwema kazi yake ni kumwombea baba yake. Lakini hata kama mwanao hakukuombea, mema atakayoyafanya Athari atakazoziwacha ujue nazo zile athari ni za kwako. Kwa tuamkeni Waislamu, kwa kuwa tuko safarini sote. Aliye na ilmu aitumie, aache athari. Asiye na ilmu aitafute kwa kizazi chake, kwa wanawe na wajukuu wake, aache athari. Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.